Vipi mtazamaji wa Wabobezi TV? Mimi naitwa Jennifer Isaya, ukipenda unaweza ukaniita Sport Lady wa kimataifa. Na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala kadhaa ya michezo, ambapo kama tunavyofahamu kwamba weekend hii ama weekend iliyopita kulikuwa kuna michezo ambayo ilipigwa, kuna mechi za klabu bingwa, CAF Champions League pamoja na CAF Federation Cup ambayo timu zetu za Tanzania timu nne zilituwakilisha. Timu mbili ambazo zilikuwa zinatuwakilisha kwenye klabu bingwa, lakini pia timu mbili ambazo zilikuwa zinatuwakilisha kwenye kombe la shirikisho kwa maana ya Azam pamoja na Singida, lakini kwenye klabu bingwa alikuwa ni Simba pamoja na Young Africans. Na Young Africans Jumamosi kule Zanzibar kwenye dimba la Amani aliweza kucheza kule na akafanikiwa kushinda kwa bao 1-0 na AS FAR Rabat. Lakini pia Jumapili mtani wake Simba akiwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa naye hakufanikiwa kutoka, kwa maana tumezoea ile kauli wanasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini siku hiyo Simba alishindwa kutimiza ile kauli yake kwa kufanikiwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Sasa niko hapa na shabiki wa Simba ambaye anaitwa Msukuma wa Simba. Msukuma wa Simba, mambo vipi?
Mambo poa, mambo vipi?
Ni kama vile umepoa poa fulani hivi, hatujaongea siku nyingi.
Ah, ni kweli nimepoa kweli, siko sawa.
Hauko sawa kwa sababu ya kufungwa?
Ndiyo.
Matokeo yalikuumiza?
Ah, sana sana mpaka sasa bado na maumivu moyoni.
Kwa ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu, mmeshindwa kabisa kuicontrol ile kauli. Tubadilishe kauli sasa.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilitamatika salama, hakuna injury yoyote iliyotokea kwa wachezaji. Mwenyezi Mungu wa rehema anatulinda mpaka sasa. Ni kweli tulipitia maumivu makali sana kwa kupoteza kwa Mkapa. Kauli mbiu yetu sisi ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini baadaye mpaka sasa wahenga hawaamini kilichotokea kwa Mkapa baada ya kupata kipigo cha goli 1-0. Ni maumivu makubwa sana.
Mwenzenu alitoboa lakini kule Amani.
Klabu bingwa ni timu ambazo unakutana na wababe wote. Cha kwanza kabisa klabu bingwa unakutana na timu ambazo ni mshindi wa kwanza au mshindi wa pili kule kwenye nchi zao walizotoka. Sasa sisi tumecheza na Petro Atletico de Luanda, ni timu ambayo ilikuwa ni ngumu sana, lakini matokeo upande wetu hayakuwa rafiki. Lakini pia kuna kitu nilikitazama kati ya watani zetu Yanga na Simba, nikaona kuna tofauti moja kubwa sana. Kwanza Yanga nafikiri CAF kuna mazingira fulani ambao wametutengenezea sisi kama vilabu. Unahisi kwa nini mwandishi kwenye hatua za group stage hakuna VAR ambayo inaitwa VAR, hakuna VAR. It means kwamba wewe mwenyeji, ndio maana kuna ile inaitwa home advantage. Wewe mwenyeji wewe ndio unayepokea marefa, unapokea timu, kila kitu wewe ndio unaandaa. Sasa it means kwamba ndio maana Yanga unamuona kabisa New Amaan Complex akipata ushindi. Lakini ukiangalia FAR Rabat alinyimwa goli ambayo ilikuwa ni goli halali kabisa. Unaanza kujiuliza kuna mazingira gani ambayo yalitumika mpaka FAR Rabat kupoteza. Ndio hii tunaita home advantage, ambao sisi nahisi hata mwanzo niliwahi kuzungumza, nimelia sana viongozi wetu. Unajua viongozi wetu hawana kamati ya ufundi. Yaani wameamua tu kukaa tu, wanategemea ushindi kwamba si ni ndumba na nini, lakini kuna ile kamati ya ufundi lazima uwe na ushawishi kwenye uongozi. Ndio maana sisi tunaangalia tunapoteza goli 1-0. Lakini sio kupoteza tu, unaangalia hata goli tuliofungwa alifanywa faulo Anthony Mligo, lakini referee akiwa pale pale, lakini hakuchukua action yoyote, na mpaka tunaenda kufungwa goli 1-0. Unaona kabisa kwamba ni jinsi gani tu, yani ni mazingira ambayo ilikuwa ni magumu kidogo, kwamba sisi viongozi wetu wa Simba kama vile hawapo serious. Yani wanaona tu klabu bingwa ni kama mashindano tu ya kawaida. Hatimaye kwa Mkapa tunapoteza goli 1-0. Lakini vile lawama zingine mimi namwangushia referee na namwangushia kocha Dimitri Pantev, meneja Dimitri Pantev.
Meneja au
Meneja, kuna kitu kilinishangaza sana, sikutegemea, na ndio maana hata first 11 ilivyotoka nilikaa na mashaka, najiuliza kocha kafikiria nini kuanzisha kikosi hiki, na ndio kilichokuja kutokea. Japo kutokea na mapungufu uwanjani, Mligo alifanywa mpaka tukafungwa, lakini tunarejea sasa kwenye mechi wenyewe kwamba Simba alijipanga vipi kushinda hii mechi. Unamuona kabisa Simba mfumo alioanza nao ni mfumo ambao kwa upande wangu mimi sikufurahia. Naona washambuliaji watatu, Dese Mukwala, unamuona Selemani Mwalimu, unamuona Jonathan Sowah, wanakaa benchi.
Alafu unaanza na mshambuliaji kivuli ambao anaita force number 9, unamuona Joshua Budo Mutale ndo amesimama namba 9. Sasa nikaanza kujiuliza maswali mengi sana, ni kwa nini nikaanza kuwa na mfumo wa aina hii? Kwa sababu mashindano haya hayahitaji nafasi 4 5 unapoteza nafasi. Haya mashindano hayataki hivyo. Nafasi 4 5 unapoteza. Haya mashindano hayataki hivyo. Ukishakuwa katika mfumo huo basi ukubali kuumia. Na ndio maana yake tafasi yake ilivyokuja kutokea ndio hivyo. Tunaanza na viungo washambuliaji 6 na mabeki 4 na golikipa mmoja. Ambapo unaangalia washambuliaji watatu wote wako benchi. Na hatimaye ndio kilikuja kutokea, unakuta timu imecheza vizuri, lakini kuna nafasi ambazo tulikosa nafasi za wazi kabisa. Nafikiri Elie Mpanzu mpaka sasa kuna lawama ambazo zinatokea. Wengine wanadai kwamba labda anatumika upande wa pili, kwamba labda moyo wake uko Yanga lakini anacheza Simba kwa sababu amekosa nafasi za wazi.
Kwa unavyoona wewe ni kweli hayo maneno au?
Ni mpira, ni football. Kuna hivyo vitu vinatokea kwenye mpira, hata Ulaya vinatokea. Kupoteza nafasi, clear chance kabisa, wewe na goalkeeper unapoteza. Hivi vitu vinatokea, ni vitu vya kawaida. Lakini mimi naamini tu katika upande wangu kwamba uwezo wa Elie Mpanzu umepungua. Yaani kiwango chake kimepungua, lakini kuamini kwamba anatumika upande wa pili, kwa upande wangu mimi siamini. Halafu bado kuna tuhuma zingine, wengine wanadai kwamba Benjamin Mkapa imechezewa, haikuwa hivyo. Hatuwezi kuamini vitu kama hivi. Yaani kwa upande wangu mimi sikubali. Hivi nauliza sasa, manager Pantev ndo alirogo kwamba apange kile kikosi? Kwa sababu unapoteza, unaangalia mazingira ya kupoteza, umepotezaje? Silaha ambazo unaziamini kwamba zingeanza kukupa matokeo kipindi cha kwanza, wanaanzia bench. Unaanza na kikosi cha kawaida kabisa. Wote sawa ni wachezaji, lakini ndio maana ikawepo sheria kuwa mshambuliaji wa mwisho namba 9. Unajua mshambuliaji wa mwisho kazi yake ni kuwapa attention mabeki wakati wanakuwa hawajisahau kabisa kwamba wanakuwa wanajua hata ukimkaba vipi, unajua kabisa hapa kuna namba 9 amesimama pale mbele. Sasa unapokuwa unaanza na viungo washambuliaji, kocha anavyoangalia mfumo anaona mabeki wa relax, maana hakuna mshambuliaji wa mwisho ambaye anaweza akapata nafasi mbili au moja akafunga bao.
Tukubaliane sasa, aliyewaangusha siku ya Jumapili ni kocha ama referee?
Upande wangu mimi ni Dimitar Pantev. Hata kama refari ile nafasi iliyotokea Mligo alifanywa faulo, lakini hatimaye ikaenda kuzaa bao, lakini swala la kujiuliza tumepata nafasi ngapi? Tumepata nafasi takriban nafasi 4. Unaona, nafasi ya kwanza ambayo tumeipata kabisa, Joshua Mutale kariski maisha yake, kajitwisha ndoo, sisi watu wa mtaani tunasema kajitwisha ndoo, kapiga kichwa kizuri, inamkuta Morris Abraham, kipa kishara, kishapotea golikipa, anagongesha mwamba, inarudi. Nafasi ya pili Elie Mpanzu Kibisawala anamfinya mpaka goli, anapenyezewa na Morris Abraham, nafasi nzuri kabisa, anamchenga beki, anaenda anamchenga golikipa, hatimaye anapiga nje. Bado tunaendelea kupoteza nafasi. Neo Maema alipoteza nafasi. Kwa hiyo hata kama ingetokea goli wamepata kitu, tulikuwa tunapaswa kuwa na mabao 4 mpaka 5 kwenye ile mechi.
Mara baada ya mechi kuweza kutamatika, kulikuwa kuna baadhi ya mashabiki kama ambavyo ulisema kwamba mashabiki walikuwa wanasema kwamba hawamtaki tena meneja, wanataka kocha, wengine hawamtaki Matola, kila mtu alikuwa anaongea lake. Na wewe mara ya mwisho nilipopiga story na wewe kipindi hicho yupo kocha Fadlu Davids, ulisema kwamba hatumtaki kocha Fadlu Davids. Na kwa sasa hivi sasa tunarudi kwa upande wako msukuma wa Simba. Unasemaje? Meneja aendelee kuwepo, aendelee kumpa muda ama naye imefika muda wake wa kukusanya virago vyake?
Meneja tumpe mechi. Tumpe muda, itimizi kwamba tumpe mechi kama 2 zijazo, kwa sababu meneja, shida huyu meneja makosa yanajirudia. Unajua huu mfumo anaocheza nao, kacheza takriban mechi 3, anapata matokeo kwa shida sana. Mechi ya Nsingizini FC tukiwa Benjamin Mkapa hatukupata ushindi. Alianza na mfumo huu, akaanzia force number 9, alikuwa anacheza Kibu Dennis. Hatukupata matokeo. Mechi ya pili ilikuwa JKT Tanzania ugenini Isamuhyo. Tukacheza dakika 45 bila kupata bao. Dakika ya 61 kama 62 hivi JKT wakapata bao. Baada ya kupata bao ndo anafanya sabu. Unamwona anaingia Kibu Dennis, anaingia Jonathan Sowah, anamuingiza na Morris Abraham. Ndo anaenda kuonyesha kule uhai, ndo tunaenda kusawazisha ile mabao, tunashinda mabao 2-1. Kwa hiyo timizi ule mfumo wake anaotumia ni mfumo ambao ni mgumu sana wa kucheza bila washambuliaji hata mmoja. Kwa hiyo huyu kocha inatakiwa kama ataamua kubadilika, kama ataamua kufanyaje? Kubadilika kabisa, akabadilika mfumo, akabadilisha mfumo wake. Akawa anaamini kwamba namba 9 lazima awepo mshambuliaji pale anasimama. Huwezi kuwa unafanya vitu kama hivyo. Lakini kama kocha hatabadilika, ataendelea kucheza na huo mfumo. Klabu bingwa haitaki majaribio. Huwezi kucheza klabu bingwa Afrika, CAF Champions League unacheza kwa kufanya majaribio kwamba nianzishe viungo washambuliaji, ni force namba 8 alafu na namba 9 nje.
Ni mfumo ambao ni mgumu sana. Kama ndivyo tutaendelea kufungwa. Mimi upande wangu, nafsi yangu mimi inaniambia kwamba tumpe mechi. Hii mechi inayofuata kama atapoteza basi haina haja ya kuendelea kubaki kuifundisha Simba.
Aondoke.
Aondoke tu. Sisi furaha yetu wana Simba au mashabiki, furaha yetu sisi ni kushinda michezo, ndio furaha yetu, sio kupoteza. Unaona, sisi tunachokitaka sisi kwenye klabu yetu ni furaha. Sasa anapoanza kutunyima furaha kwa sababu zake binafsi inakuwa haipendezi, kwa sababu kwanza hata kama unaamua kucheza na bila mshambuliaji, unaangalia hawa wachezaji wako mbele wana faida ipi? Jean Charles Ahoua ambaye ni top scorer msimu ulioisha mpaka sasa na mabao mawili. Kama umeamua kucheza na force number 9, mwanzie Jean Charles Ahoua anasimama pale mbele, unamwanzisha Mtale ambaye hana assist, hana bao. Alafu Neo Maema unafanya sabu sasa kwamba kipindi cha kwanza umefeli, hujapata bao, unaamua kufanya sabu. Nashangaa unamtoa Nabi Kamara namba 6 katikati pale, unamtoa namba 6. Ushanielewa? Unamtoa namba 6, unamuingiza Jean Charles Ahoua ambaye ni namba 10. Maema unamwacha anaendelea kucheza. Unafanya sabu nyingine tena, unamtoa Elie Mpanzu, unamuingiza Chasambi, hana match fitness. Ligi kuu hajacheza mechi hata hii, mechi zote hajacheza, hata mechi zote hajacheza. Haya, unakuja kumtoa Alassane Kante, unamuingiza Dese Mukwala. Inafikia stage unaona tulikuwa tunashambulia masaa yote, timu inakosa balance pale katikati. Maana umetoa viungo wote katikati pale, viungo wakabaji unaingiza washambuliaji, timu ikawa haina balance. Halafu unamwacha Neo Maema, unamuona kabisa. Yaani hata mchezo ambao tulikuwa tunaangalia mpira uwanjani, unaona kwanza mchezaji kishapoteza direction, dakika 45 za kwanza amegusa mpira mara mbili, unaendelea kumwacha uwanjani. Hayo ndio maumivu ambayo yanatuuma sisi. Unapoona mashabiki wanalalamika kwamba kocha kocha kocha, sababu ni zile, unamwona mchezaji kachoka, unaendelea kumwacha uwanjani. It means unaigharimu timu. Yaani unakuwa kama vile sasa una beti. It means kwamba sisi mashabiki tunaanza kuamini sasa kwamba wewe una beti, huwezi kufanya mabadiliko kama yale. Unamwona mchezaji ambaye hastahili kutoka, unamtoa. Morris Abraham hakutakiwa kutoka kwenye ile mechi, maana kuna kitu alikuwa anakionyesha, alikuwa na force kutokea pembeni, unamuona kabisa anang'ana kuingia ndani ya penalty box, anaonyesha uhai. Lakini unakuja kufanya mabadiliko, Neo Maema unamwacha. Alafu baadaye tena unakuja kucheza mfumo, unaona Neo Maema anacheza namba 6, Jean Charles Ahoua anacheza namba 8. Yaani mfumo unabadilika sasa, unataka ushindi. Huko Benjamin Mkapa ambao kauli mbiu yetu sisi hatoki mtu.
Lakini akatoka.
Lakini akatoka. Wahenga hawaamini mpaka sasa. Ile kauli yetu hawaamini macho yao kwamba hatoki mtu, sasa katoka. Unaona sisi mashabiki tunakuwa hatuna amani, tunachekwa na mtani. Sasa unajua Simba na Yanga ni watani wa jadi, nafikiri unafahamu. Wao baada ya kushinda hawaangalii kwamba wao mpinzani wao alidhulumiwa goli. Leo wanachokiangalia kutucheka sisi kwamba akishapoteza. Lakini mimi naamini kwa klabu yetu ya Simba bado ina nafasi kubwa sana. Na kukumbusha kidogo mwandishi, msimu wa 22-23 tulikuwa klabu bingwa ambapo tulipangwa na Vipers, tukapangwa na Horoya, tukapangwa na Raja Casablanca. Mechi ya kwanza ilikuwa Benjamin Mkapa, tulipoteza kwa mabao 3-0 dhidi ya Raja Casablanca. Mechi ya pili tulienda ugenini Guinea kwa Horoya, tukafika tukapoteza kwa bao 1-0. Mpaka mechi mbili Simba na point 0, Vipers ana point 1, Horoya na point 4. Alafu Raja Casablanca na point 6. Lakini baadaye Simba alikuja akakaa, tukachanga karata zetu, tukazichanga vizuri, tukafanya comeback, tukaenda Vipers Uganda pale tukachukua point 3, tukarudi kwa Mkapa Vipers tukachukua point 3, tukaenda Raja Casablanca tukapasuka 3-1, tukarudi kwa Mkapa tukamkandamiza Horoya goli 7, tukafuzu kwa point 9. Lakini sasa msimu huu unaona kuna mabadiliko makubwa sana. Unaangalia je, klabu bingwa msimu huu makundi tuliyopangwa nayo, unaamini kwamba je, kwenye hili kundi letu kuna timu gani ambayo inaweza kagawa utamu kila mechi kagawa? Unaona kabisa kuna ugumu.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako, namna ambavyo unaitazama kundi lenu la Simba, bado kuna ule ugumu ama mkikaza zaidi mtatoboa?
Sisi Simba tumejipanga kushinda kwa sasa. Tunaangalia ni wapi tutashinda, aidha ugenini, aidha nyumbani, lazima tupate pointi 3. Moja kabisa nafikiri tuna mechi inayofuata tarehe 30 ambayo itakuwa Jumapili saa 1 jioni, tunacheza na Stade Malien kutoka Mali. Nafikiri safari itaanza kesho kwenda kutafuta alama 3. Sasa Stade Malien ambaye tulizani kwamba kwenye kundi letu tulimuona kama mnyonge, lakini Stade Malien ametushangaza baada ya kwenda kucheza Tunisia, anaenda kukutana na Esperance de Tunis ambaye tulikuwa tunamuona ndio mgumu kwenye kundi letu, lakini amefika kule amebanwa mbavu. Esperance de Tunis kabanwa mbavu kule ugenini, Stade Malien anapata pointi 1. Unaona? Sasa ndio tunaenda kuchanga karata zetu kwamba tarehe 30 pointi 3 za kwanza lazima tuzichukulie Mali.
Na ndio hicho tunachoona sasa, kocha au meneja wetu ndo aonyeshe kwamba sasa yeye ni meneja, kwamba tumempa cheo cha meneja, aonyeshe meneja wake kwamba umeneja wake ni upi kwenda kuchukua point 3 ugenini.
Na unaamini mtazichukua?
Naamini tutachukua kama tukizichanga karata zetu, kwa sababu Simba tuna kikosi kizuri. Unajua Simba ina wachezaji wazuri sana. Ni meneja tu ndo wameshindwa tu kuwatumia wale wachezaji wazuri, kaanza kufanya labda kikosi kwa mazoea. Unakuwa unaanzisha wachezaji ambao mimi naona kabisa kwamba alikuwa bado na nafasi ya kuanza na wachezaji ambao wamefanya msimu ujao waliofanya vizuri. Jean Charles Ahoua alikuwa anatakiwa first 11, Yusuf Kagoma alikuwa anatakiwa first 11. Ni wachezaji ambao wamefanya kitu kizuri sana msimu ulioisha.
Tumuongelee sasa mtani wako. Yeye tayari ana pointi 3 mkononi na yuko tayari kashasafiri kuelekea Algeria. Yeye kwa namna ambavyo naitazama kundi lake, ana nafasi ya kuweza kupenya kwenda robo finali ama bado ni mapema?
Bado mapema sana. Yaani pointi 3 hazikufanyi kuhakikisha kwamba umefuzu. Hii ni klabu bingwa. Yaani pointi 3 hazikuhakikisha kwamba umeshinda. Kwa sababu mechi ya kwanza amecheza na FAR Rabat. Kashinda goli 1-0 nani Amani Complex. Mechi ijayo yuko Algeria. Kasafiri kaenda Algeria, anaenda kukutana na JS Kabylie ambaye ina wachezaji wawili ambao wamepita Simba, mmoja ambaye Baba Kalisali na mwingine Arthur Bada amepita Singida, wako pale wanacheza. Sasa swali langu ambalo najiuliza ni kitu kimoja. JS Kabylie kapoteza mechi yake ya kwanza ugenini dhidi ya National Ahly, kafungwa mabao 4-1. Mechi ya pili anaenda kukutana na Yanga akiwa nyumbani kwake. Sasa sidhani kama kuna wepesi namna hiyo kwamba Yanga anaweza akafika tu akachukua point 3 na kuondoka. Mechi itakuwa ni ngumu. Aidha Yanga anaweza akapoteza, ila kwa upande wangu mimi namuombea Yanga apoteze. Mimi nafsi yangu mimi, hilo yangu isuzike. Maana sisi tumeshapata maumivu. Kwa hiyo hatuna cha kupoteza. Adui muombee njaa. Sisi tunamuombea Yanga akafungwe. Na mimi naamini kwa dua zangu atafungwa. Maana amezidisha sana kelele. Yeye kapata ushindi Zanzibar pale, ametamba sana.
Adui muombe njaa, wahenga siku hizi maneno yao yanabadilika.
Ili muhenga lazima akubali tu matokeo kwamba hii lazima litimie. Yanga mimi naamini JS Kabylie hawezi kupata pointi, ataenda kupoteza hiyo mechi. Atapoteza, yeye atabaki na pointi zake 3, lakini mimi naamini kwa 100% Simba anafuzu kwenda robo finali. Haya mashindano sisi tunajua jinsi ya kuyacheza. Tunaenda robo finali, iwe mvua iwe jua, lazima tufuzu.
Kweli kabisa.
Hayupo wa kutusumbua pale, wa kutusimamisha hayupo. Yaani kupoteza ni sehemu ya mchezo, ni fundisho unajifunza kwamba tumepoteza nyumbani, kuna mechi sasa tunakuja kukutana sasa, hapo ndio tunaanza mashindano rasmi. Stade Malien anaenda kutupa pointi 3. Amini mwandishi nakwambia, utakuja kunihoji tena kwamba ulisema hivi na hivi, lakini mimi nakuhakikishia Simba anaenda kuchukua pointi 3 ugenini.
Kombe la shirikisho, Singida pamoja na Azam zote zimepoteza.
Wale ni watoto hawajajua, lakini mimi nampongeza sana kocha wa Singida Miguel Gamondi, ni kocha mzuri sana. Mimi naamini kwa vile mara yake ya kwanza Singida kwenda kwenye mashindano, hata ikitokea akipoteza, lakini atakuwa amefanya kitu kikubwa sana. Mimi namuombea sana Singida na Azam huko shirikisho wafanye vyema. Angalau sasa shirikisho, kwa vile shirikisho maana ni mashindano ambayo ni kombe la Ruza. Yani ni kombe la Ruza ambayo ni ambayo Azam
Kombe la Luza. Mwaka jana mlifika finali, kombe la Luza hilo.
hey, ni kombe la Ruza, ni dhaifu. Ndio maana unaona klabu bingwa ni pagumu. Wewe unaona klabu bingwa ni pamoto. Unafungwa nyumbani. Unaona Simba kabisa anapoteza nyumbani, sababu kwa Mkapa toki na ametoka. Kwa hiyo Singida na Azam ndo nafasi yao kwa sasa. Kwa sababu kikosi cha Singida namuona kabisa wana Chama, wana Khalid Aucho na wachezaji wengine wengi ambao nawafahamu wako vizuri wanacheza. Ukienda Azam pale wana kocha mzuri Florent Ibenge ambaye amechukua makombe mengi akiwa na AS Vita, akachukua kombe akiwa na RS Berkane kombe la shirikisho. Ni mzoefu ya mashindano. Huenda anaweza akaonyesha kitu kwenye Azam, anaweza akaonyesha kitu akatushangaza. Na mimi natamani iwe hivyo.
Yes, sasa msukuma wa Simba, na mimi naomba nikuulize swali la uzushi kidogo. Afisa habari wenu Ahmed Ally alisema kwamba kama hauna uhakika wa kufuzu kwenda robo finali usitengeneze jezi mpya. Na kwa namna ambavyo tumezitazama jezi za kwenu za kimataifa ni kama ni jezi zile zile, lakini tofauti ni wadhamini. Ile kauli ambayo ameisema Ahmed Ally ni kama inasadiki sasa kwenu nyinyi, mkiangalia tayari mmeshapoteza mchezo wa kwanza.
Kuhusu jezi na kupoteza havina uhusiano wowote. Kwanza kabisa ukiangalia jezi, ile jezi lazima niseme ni mpya. Kwa sababu tayari sisi jezi tunazovaa ligi kuu hazina nembo ya Mokola, japo nasema wadhamini wamebadilika, lakini haina nembo ya Mokola. Hata ukiangalia hapa kifuani tena logo iliyopo tena sio ile. Kwa hiyo sisi tunahesabu kwamba ile jezi ni mpya, japo nasema kwamba ni ile, lakini tayari umeshasema ni kama Ukishatumia neno ni kama, uhakika moja kwa moja kwamba sio yenyewe, kwamba ligi kuu
Lakini Msukuma Simba usipoteze maneno bwana. Ile jezi kwa namna ambavyo ukiitazama ni kama ni jezi ile ile, tofauti yake hapa ni mdhamini tu, lakini wenzenu wamekuja mpaka kwenye design, kwa maana ya Yanga wamebadilika kabisa kwa jezi zote tatu.
au achana nao, au hizo sio jezi hizo walienda kuziokota, si wapi sasa tufahamu. Unajua sisi, ngoja nikwambie mwandishi kitu kimoja kuhusu jezi. Sisi tuna mzabuni mkuu Jayrutty, halafu na yule anayetengeneza jezi anaitwa Diadora, makao makuu yako Italy. Wale hawafanyi kazi kihuni, wanafanya kazi kiprofessional, wamesoma na wamesomea hiyo kazi. Ligi zote duniani, ligi zote duniani na vilabu vyote duniani vikubwa, huwezi kukuta klabu inazindua jezi mwanzo wa msimu halafu katikati ya msimu ina mashindano inazindua. Mfano, jana Chelsea alikuwa anacheza klabu bingwa UEFA Champions League, lakini ukiangalia jezi anazovaa ligi kuu ya England na jezi anazozitumia UEFA Champions League, jezi ni ile ile. Tofauti ni wadhamini kutokana na mashindano yanahitaji nini. Ndio maana sisi tumebadilisha logo kutoka Betway tukaweka Mokola na kuweka logo ya nini ya Kafu. Kwa hiyo mimi naona Simba wamefanya kisomi zaidi. Unaona, ndio tafasiri ya timu kubwa. Timu kubwa haifanyi vitu kwa kubahatisha. Hata sisi mwanzoni tukiwa bado tuna wazabuni wetu wa humu ndani tulikuwa tunaweza jezi kwa staili hiyo. Lakini tukija kujifunza kutoka vilabu vikubwa duniani, Madrid, Manchester City, Liverpool, hakuna anayetengeneza jezi tatu kwa msimu mmoja. Yaani unafungua jezi, unapozindua jezi, unazindua jezi mwanzo wa msimu ndio unazotumia mpaka mwisho wa msimu. Kinachobadilika ni logo na wadhamini kutokana na mashindano. Kama ni EFL ligi kuu, labda unacheza EFL unabadilisha mdhamini, labda kama CAF na UEFA Champions League unabadilisha mdhamini. Ndivyo Simba alivyofanya. Ndio maana Simba ni ya kimataifa. Hawa wenzetu jezi zao zinatengenezwa Mkuranga. Mimi ukinituma kutoka hapa ukanipigia simu, wewe panda bodaboda nenda Mkuranga lete jezi za Yanga, zinakuja. Sisi zinatoka Italy. Lazima uelewe hilo. Ndio maana kwambia tofauti ipo. Jezi ni zile zile, lakini japo unavyosema wadhamini wamebadilika ni kutokana kwamba na sisi tunafanya kazi na cabinet ambayo wazabuni tulionao ni wasomi na ni watu wakubwa. Huwezi kwenda kuzindua jezi mpya unaenda tena Italy unatengeneza jezi zingine mpaka zifike huko. Huko ni kupoteza muda. Acha wao waendelee kuzindua jezi zingine. Unafikiri hata jezi zao umeziona. Ukiongelea jezi za mtani kuna ile nyingine sielewi, si ni buibui, ile jezi nyingine si ni buibui, sielewi ile nyingine tena ina kama boxi, sanduku la maoni, unaweza ukaandika hapa kwamba hapa tunauza chai, half keki, wali, unaweza kuweka bango lako pale ukaandika, ukatangaza biashara. Unaona kabisa hamna jezi pale. Ni kwamba tu wamezindua tu nguo fulani, wamezindua pale Mkuranga kwenye viwanda vyao wakaleta. Kwa hiyo sisi swala la jezi hatuna shida na jezi tunanunua, na Jumapili kwa nimeivaa pale Benjamin Mkapa na imenikaa fresh kabisa. Maana hakuna timu yoyote ile Afrika ambayo ina jezi kali kama Simba. Haipo. Yaani nimejaribu kufanya utafiti wangu, nimechungulia, nikachunguza, hamna klabu ambayo ina jezi kali sana kama Simba. Kwa hiyo sisi wapenzi wa Simba wala hatuna shida wala hatuna mashaka na uongozi wetu kuhusu hilo.
Sawa, Msukuma wa Simba, tuhitimishe sasa. Timu yako kesho itakuwa safarini kuelekea Mali kwa ajili ya kuweza kucheza, lakini pia tayari washapoteza mchezo mmoja na watakuwa ugenini pia, watakuwa kule Mali, watakuwa ugenini. Kwa namna ambavyo unautazama mchezo, lakini pia neno moja kwa mashabiki, lakini pia neno moja kwa uongozi wa Simba.
Cha kwanza mashabiki naomba tushikamane. Sisi tunapoitwa nguvu moja, tafasi yake tushikamane. Kilichotokea kule nyuma, swala kupoteza ni hali ya mchezo, wala haina haja ya kuendelea kujaji na kufikiria kwamba nani tumpe lawama. Tumeshagundua makosa yalipo, na uongozi washikamane na wajue kwamba hii ni CAF Champions League. Waamue kushikamana, wajue jinsi ya kucheza hizi mechi kwamba inatakiwa Simba kushinda. Kwa hiyo mimi ninachoomba viongozi wa Simba wabadilike, wakae na kocha na uongozi, wawaambie sisi haya mashindano ni makubwa, hatupaswi kutoka hatua za awali. Sisi tumezoea kutoka robo fainali kwenda nusu fainali, na malengo yetu ya msimu huu ilikuwa ni nusu fainali mpaka fainali. Kwa hiyo kupoteza mechi moja wala hakijatutoa kwenye reli. Sisi tuko imara, nguvu moja inaendelea kuwa pale pale, na inshallah tunashukuru safari itakapofika kwa Jumapili tutakuwa dimbani saa 1 jioni, basi tunaenda kumunyua Stade Malien pale, tutachukua pointi 3, wala hamna shida. Simba ni timu kubwa. Hiyo ni timu kubwa Afrika, inajulikana kabisa kwamba niko nafasi ya 5 kwa ubora Afrika, wala hatuna shida, japo ubora uchezi uwanjani, lakini huwezi kuwa pale juu bila kumfunga mkubwa. Tumefika pale juu mara tumemfunga Al Ahly ambaye ndio mkubwa pale, tumemfunga. Yaani vigogo tunawajua wote hawa, sisi tumecheza nao wote hao. Kwa hiyo Atletico de Luanda kutufunga Ni kama ameokota embe dodo chini ya mnazi, akatufunga goli 1-0, lakini na bado hata yeye na kuhakikishia hatujamalizana naye, bado tutaenda kwao, tutaenda kuchukua na sisi alama 3 kwao.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Sawa, mimi nikushukuru sana Msukuma wa Simba, shukrani sana.
Asante.